It is another time, it is another time on Bongo Touch, and of course hizi ni headlines za Bongo Touch. You already know kwamba mida hii hapa ndo mida ya kuweza kupiana info na story ambazo zinafanya poa kabisa, and of course kama unavyojua kwamba mimi sio mchoyo kuweza kukusogezea zile story ambazo zinaendelea kufanya poa na kuweza ku make headline on social media. Mimi naitwa Abudo Pansa, unaweza ukaniita Mtanzania, itakuwa poa sana. And cha kufanya ili uendelee kuwa mjanja zaidi, mimi nakwambia tu hapo unaweza ukasubscribe then uka turn on alama ya notification ili uendelee kuwa mjanja, afu unaweza ukamshtua mshikaji wako aweze kufanya hivyo hivyo, utakuwa umetisha kinoma noma. And kitu kingine ambacho mimi naendelea kukukumbusha ni kwamba endelea kubakia kwenye peji zetu za Bongo Touch. Pale Instagram tunatumia Bongo Touch, lakini pia hapa YouTube unaendelea kutulia tu hivyo hivyo, yani iwe poa kama poa ya Country Wizzy na Marioo, lakini pia pale Twitter tunatumia Bongo Touch vile vile. So vitu ambavyo vinaendelea kufanya poa kabisa, na kama unavyojua leo ni siku ya Jumatatu, wiki tunaianza vyema kabisa. Sisi kwetu wiki imeanza poa kabisa, kwako wiki imeanza vipi? Sasa si wiki yetu imekuwa poa kwa sababu siku ya jana, I mean Jumapili, kulikuwa na bonge la show pale Zanzibar. Naizungumzia Full Moon Party pale Kendwa Rocks, show fulani hivi yenye ujazo heavy kabisa. Diamond Platnumz alikuwa anakiwasha kipande kile pale, and of course watu wengi wameweza kuweka maneno yao kuhusiana na show ya Diamond Platnumz ambayo ameweza kuifanya siku ya jana, masaa matatu without non-stop, yani masaa matatu bila kusimama, bila kuhema, bila kufanya kitu chochote kile ambacho kiliweza kufanya show isimame. Masaa matatu fulani hivi yenye ujazo heavy kabisa. Na kitu ambacho watu wengi wameweza kukizungumzia ni kwamba wasanii wengi upcoming artist ambao wanatakiwa kuja, wanatakiwa kujifunza kutoka kwa Diamond Platnumz, cause yeye sio msanii tu bali ni teacher. Hayo ni maneno ya Baba Levo, sio mimi, lakini kwamba Diamond Platnumz right now ni kama teacher na sio msanii tena. So vitu vingi ambavyo vimeweza kuongelewa ni kwamba show ambayo ameweza kuifanya Diamond Platnumz, unajua sio kitu rahisi kabisa, msanii mmoja nyimbo zake zote ambazo anaweza kuziimba kwa masaa matatu, afu stage ijapoa kabisa, unaambiwa chips zilikuwa nyingi sana hapo chini back stage, si ndio? Sasa vitu ambavyo mimi nataka niwakumbushe washikaji zangu, unaweza ukawa unajua kwamba hii ni mara ya kwanza kwa Diamond Platnumz kufanya kitu kama hicho, lakini no, sio kitu cha kwanza kwa Diamond Platnumz. Unaikumbuka One Man One Mic pale Kigoma, Diamond Platnumz aliweza kukiwasha kuanzia mida fulani hivi ya saa 2 mpaka saa 6. So unaweza ukaona jinsi gani mshikaji yuko kwenye game kitambo sana and anaendelea kuua kinoma noma. So sio kitu cha kwanza. So mimi nachotaka kuongea ni kwamba washikaji zangu waweze kujifunza kutoka kwa Diamond Platnumz kuweza kufanya vitu ambavyo viko late kama hivyo. And of course another story ni story ambayo inamhusu mshikaji wetu kabisa, anamzungumzia Harmonize Tembo Jeshi. Mshikaji ambaye anafanya poa kabisa right now. Alikuwa pale Lindi siku ya jana, and of course alikuwa pale Lindi Ruangwa, alikuwa anazindua uwanja, so unajua ile performance ya kuzindua uwanja wa Namungo FC, and of course performance fulani ambayo ilikuwa ina ujazo wake vile vile, aliweza kuperform pale, and washikaji wengi waliweza kutoa mashavu na kuitikia vitu ambavyo alikuwa anavifanya pale. Moja kati ya show ambayo ilikuwa lit sana. And of course Bongo Touch tulishaweza kujuza kuhusiana na show hiyo, show fulani hivi ambayo ilikuwa na ujazo heavy kabisa, and of course watu wengi wameweza kuweka maneno yao kuifananisha show ya Harmonize na Diamond. Ah, jamani jamani. Haya bwana, sasa moja kati ya vitu ambavyo vimeendelea ku make headline siku ya jana bwana, siku ya jana ilikuwa ina moto sana, na mimi nimeona sio kesi nikikusogezea utamu wa jana ni kuhusiana na pale beach Kidimbwi ambapo paliweza ku happen kinoma noma. Namzungumzia Marioo na DRX yake, video ilienda kuzinduliwa pale, performance fulani hivi ya Kinyamwezi kabisa iliweza kufanyika pale maeneo ya beach Kidimbwi, and of course moja kati ya vitu ambavyo viliweza kuwashangaza watu wengi ambao walikuwa waamini kwamba Marioo anaweza akaimba live performance without music. So mshikaji aliweza kukiwasha kinoma noma pale, and of course show fulani hivi ilikuwa ya Kinyamwezi kabisa, mama piano yalipigwa hapo, mzee wangu live band unaambiwa, yani vitu fulani vya ambavyo vilitisha sana kwa Marioo pale beach Kidimbwi, and of course I think watu wengi sana waliweza kuenjoy show ya Marioo ya kuzindua DRX, and of course video ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa muda mrefu sana, naizungumzia video ya DRX iliweza kutoka siku ya jana, and of course watu wengi wameweza kuweka maneno yao kwamba DRX is like a movie, video fulani hivi ambayo imeenda lit kinoma noma, yani ubunifu umezidi kuwa mwingi sana kwenye game ya Bongo Flava kwa Marioo na Director Kenny ameweza kudhihirisha ukubwa wake kwenye video hiyo. Session fulani hivi ambazo zimekaa poa sana, yani ukiangalia video utaenjoy mwenyewe, unaweza ukaenda kuicheck right now, then ukaja kuweka comment zako kwamba unaichukuliaje video hiyo. And of course watu wengi wameweza kufunguka na kuweka maneno yao kwamba wanaendelea kupenda na kuona jinsi gani game ya Bongo Flava inavyoendelea kufanya poa, so unaweza ukajionea mwenyewe vitu ambavyo vinaendelea kufanya poa na vitu kama hivyo. And of course story nyingine ambayo Kusogezea leo ni story ya Weka Maneno, washikaji zangu ambao wanaendelea kufanya poa kabisa na kuipromote tour yao ya Fiesta 2022 Weka Maneno. And of course moja kati ya kipindi ambacho kinaruka Clouds na kizungumzia XXL ilikuwa pale maeneo ya Iringa, and of course kuweza kuweka maneno yao pale, walipita pale na kufanya show live Iringa. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vinahusiana na Fiesta ambacho nimekuletea leo ni kuhusiana na Mwijaku bwana. Mwijaku bwana ana mambo yake kama mnavyomjua, yupo pale Sumbawanga kwa ajili ya kusimika simika na vitu kama hivyo. Sasa mshikaji wetu inasemekana kwamba bwana, kwa mujibu wake kukutana na baba yake Ommy Dimpoz, and of course ameweza kukutana na baba yake Ommy Dimpoz pale, na video ambayo inamuonyesha Mwijaku akiweza kugalagala chini kwamba nimekutana na baba yake Ommy Dimpoz, it has a grateful thing. So mshikaji wetu kaweza kufunguka kwamba ni kitu kikubwa sana kukutana na baba yake Ommy Dimpoz ambaye anaendesha bajaji. So video hii hapa ambayo inamuonyesha Mwijaku akiweza kurukaruka hadi kurukaruka na kumshangilia babake Ommy Dimpoz. Yeah.
Ah! Baba yake Ommy Dimpoz, jamani jamani. Baba yake Ommy Dimpoz, jamani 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 jamani. Jamani jamani. Baba yake Ommy Dimpoz. Baba yake Ommy Dimpoz, jamani. Baba yake Ommy Dimpoz.
Chukua baraka. Chukua baraka mguuni. Chukua baraka hizo namba.
Ah! Baba yake Ommy Dimpoz. Baba yake Ommy Dimpoz. Baba shikamoo. Baba shikamoo. Baba nipe simika na naimba ndugu yako. Naingia kwenye Bongo Flava kijana wako. Nishike niwe kama mwanao. Nishike baba, nishike baba.
Mungu akubariki.
Nashukuru.
Uwe kwenye pozi kwa pozi.
Nashukuru. Nashukuru.
Uimbe kwa sababu kuna damu wewe unasikia una asili ya huko.
Nashukuru baba.
Uimbe kama
Ah! Ah! Baba wacha nisimike mzizi wa sehemu.
Yeah, huyo ni Mwijaku bwana na baba yake Ommy Dimpoz ambao wakiendelea ku run out mtaani na vitu kama hivyo. Sasa watu wengi wanaendelea kuweka maneno yao, ni kivipi baba yake Ommy Dimpoz anaendesha bajaji? Mimi sielewi, ni maneno yenu tu, what your comment kuhusiana na baba yake Ommy Dimpoz. Hizi zilikuwa ni headlines za Bongo Touch, and of course mimi naitwa Budo Pasa, naweza kaniita Mtanzania. Until next time, siku ikawe njema kwako and good Monday. Yeah.